Habari Mtanzania. Na je, wewe na mwenzi wako mmewahi kufanya vipimo vya selimundu au sickle cell? Pengine hujawahi kuisikia. Karibu sana leo hapa katika SQF Magazine tujifunze kuhusiana na ugonjwa huu wa selimundu, kwa Kiingereza unajulikana kama sickle cell. Karibu. Kila ifikapo Juni 19, dunia huadhimisha maadhimisho ya ugonjwa huu wa selimundu kote duniani. Na hapa Tanzania hatuko nyuma. Siku hii ni maalum na ilianzishwa mwaka 2008 katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ambapo selimundu ilitambulika kama janga kote duniani. Kwa kutambua ukubwa tatizo hili, serikali ya Tanzania nayo haipo nyuma. Kupitia Wizara ya Afya, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya watoto wenye ugonjwa huu wa selimundu. Matibabu ya ugonjwa wa selimundu yanapatikana hapa Tanzania katika hospitali ya Benjamin Mkapa, na huduma hiyo ilizinduliwa mwaka huu mnamo Mei 10. Mpaka sasa ni watoto watatu wamekwisha pata matibabu, huku mmoja akiendelea na matibabu, hivyo kufanya idadi ya wagonjwa ambao wamepata matibabu kuwa wanne. Ugonjwa wa selimundu ni moja ya matatizo ya damu ambayo husababisha hali isiyo ya kawaida katika hemoglobin inayobeba oxygen inayopatikana katika chembe nyekundu za damu. Hii hubadilisha umbo la asili la chembechembe za damu na kuzipa umbo ya mundu. Ugonjwa huu unaweza kurithiwa kutoka kwa wazazi pale ambapo wazazi wote wawili wana vinasaba vya kusababisha ugonjwa huu wa selimundu. Dalili za ugonjwa wa selimundu kwa kawaida huanza katika utoto, mapema katika umri wa miezi 5 hadi 6. Ugonjwa huu hupelekea mgonjwa kuwa na maumivu ya muda mrefu na wakati wote, na yanaweza kusababisha vifo hasa wakati wa utoto. Na hadi sasa kwa duniani, watu wenye ugonjwa huu wamekuwa na wastani wa kuishi kati ya miaka 40 hadi 60. Ugonjwa huu huja na athari mbalimbali ambazo ni pamoja na kupungukiwa damu mara kwa mara, kuwa na maumivu makali yanayohitaji kulazwa, kuharibu maungo ya ndani ikiwemo kupata kiharusi, moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, ini kufeli, ambayo hali hii huleta hali mbaya kwa mgonjwa, kupelekea kurudisha nyuma ukuaji wa mtoto au kumsababishia kifo. Na hizi ni mojawapo ya dalili zinaweza kuonekana kwa mgonjwa wa selimundu: kupata mashambulizi mbalimbali ya kiafya, kupata maumivu, kuwa na upungufu wa damu, uvimbe katika mikono na miguu, kupata maambukizi ya bakteria pamoja na kiharusi. Kama tulivyoona hapo awali, hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Tanzania wamekuwa ni moja kati ya hospitali za mwanzo katika maeneo ya Afrika Mashariki kutoa huduma hii ya matibabu kwa ugonjwa huu wa selimundu. Na hizi ndizo baadhi ya mbinu zinazotumika kutoa matibabu kwa wagonjwa wa selimundu: kubadilishiwa damu mara kwa mara, matumizi ya dawa ya hydroxyurea. Pia kwa asilimia ndogo watu wameweza kuponywa kwa kupandikizwa chembechembe za uroto kutokao kwenye mifupa ya baadhi ya watu. Kama nilivyokugusia pale awali, ni muhimu kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mwenzako kufanya kipimo juu ya ugonjwa huu wa selimundu, kwani moja kati ya mbinu za kujikinga na ugonjwa huu wa selimundu ni pamoja na kupata taarifa juu ya ugonjwa huu, kutumia chanjo, unywaji wa maji mengi pamoja na matumizi ya folic acid. Kufikia mwaka 2015, takriban watu milioni 4.4 walikuwa wagonjwa wa selimundu, huku wengine milioni 43 wakiwa na sifa ya selimundu isiyowaathiri. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa hapa kwenye SQF TV, na kwa siku ya leo tumejifunza juu ya ugonjwa wa selimundu. Hadi wakati mwingine, kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini.